Hatuwezi kujua ni kitu gani kimepelekea kufariki kwake, maana amekutwa amefariki akiwa amelala. Kwa hiyo ni swala la kitabibu, uchunguzi unaendelea na tutajua baadaye baada ya matokeo.
Na labda mmemfahamu kwa majina, yeye ni nani?
Bahati mbaya nimetoka nje ya ofisi, ningelikuwa ofisini details zote ninazo. Amefariki akiwa nyumbani kwao na ndugu zake, japo kuwepo kwenye tukio, lakini ndugu zake wamepatikana. Sasa hii ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi, ni albino.
Na labda mpaka sasa kamanda, mnafanya uchunguzi, pengine kuna mtu ambaye mnamshikilia mpaka sasa ama taarifa za awali zikoje?
Mpaka sasa hakuna mtu anayetiliwa mashaka na wala hakuna mtu anayeshikiliwa, sababu uchunguzi wa dokta haujaonyesha kwamba labda kuna viashiria vya marehemu kuuawa.
Ndio.
Hana jeraha, hana kiashiria chochote cha awali. Ndio maana tunasema uchunguzi unaendelea tuweze kujua mazingira halisi ya kifo chake, ikiwa ni pamoja na kuweza kupata taarifa. Tumejulishwa na uongozi wa mtaa wa huko Naregani. Tumejulishwa na taarifa za viongozi, na wao walipata taarifa kupitia kwa majirani na wapita njia walikuwa wanapita kwenye nyumba hiyo baada ya kuona harufu kali na nzi. Ndio chanzo cha kujua kwamba ndani ya nyumba hiyo kuna mtu amefariki.
Na hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaishi humo ndani?
Anaishi na mama yake, lakini alikuwa yuko safari. Alikuwa anaishi na mama yake mzazi, lakini alikuwa safarini zaidi ya wiki moja. Kwa hiyo naye akipatikana tutajua aliondoka nyumbani kwa muda gani. Kwa hiyo ndio maana hayo yote yanapelekea kusema kwamba uchunguzi unaendelea.
Na baba wa marehemu pengine?
Alishaachana na mama yake miaka mingi tu, ila yupo hai, anajitegemea maisha yake sehemu nyingine. Wito wetu ni wananchi kuendelea kuwa watulivu. Jambo hili lisiwape taharuki. Uchunguzi unaendelea, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiuchunguzi kuweza kujua nini ambacho kitakuwa nyuma ya kifo cha huyu mama uliyomtaja. Lakini rai yetu ni endelee kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine katika kulinda amani na utulivu. Karibu sana na jioni njema.
Asante.